Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka hakuna kitu kizuri kama mtu awe ni mwenye kujituma katika kutafuta riziki yake au kwa jasho lake, lakini pia azingatie swala kwamba hiyo riziki ni riziki ya halali anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, la an ya'khudha ahadukum hablahu fayahtatib ala dhahri, ni bora mmoja wenu achukue kamba yake aende kukata kuni au kukata mbao ambazo atakuja kuziuza akazibeba mwenyewe mgongoni, khairun lahu min an yati rajulan, ni bora kwake kuliko amwendee mtu ambaye fayasalahu a'tahu au manaahu, akaanza kumuombaomba kujidhalilisha, huyo mtu akawa ni mwenye kumpa au mwenye kumdhalilisha na kumkatalia yale ambayo anayoyaomba. Ndio maana ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtaka huyu Muislamu asiwe dhalili. Kama ana nguvu zake afanye kazi, apate riziki kwa jasho lake la halali, aende arudi, ajitolee muhanga, hakikisha ile riziki ambayo anaipata anaipata kwa halali na wala asiwe mvivu wa kuomba omba. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, alyadu lulya khairun min alyadi sufla, mkono ambao unaotoa sadaka, unaotoa mali ni bora kuliko ule mkono ambao ni omba omba wenye kupokea. Ikiwa ina maana mkono ambao unafanya kazi na unajitolea muhanga katika kutafuta riziki ya halali, ukawa wenye kutoa sadaka au kulisha maskini au kulisha familia, ni bora huo mkono na anaupenda zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni bora kuliko ule mkono ambao kazi yake omba omba. Bali wengine ni waongo, wanaweza kufanya kazi, wanaweza kwenda kurudi, wanajifanya masikini madhalili, ili wapate kupata chumo ambalo sio chumo la halali, kwa sababu limetokana na uongo au utapeli ambao unaofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameuona mkono ambao umechakaa kwa sababu ya kuchapa kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyo sahaba, hadhihi yadun yuhibbuha Allahu wa rasuluhu, huu ni mkono ambao anaupenda Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unaonyesha wazi kwamba unachapa kazi na unatafuta riziki ya halali. Fanya kazi kama alivyokuwa mitume. Nabiullahi Daud alikuwa haddad, animvua chuma. Vile vile Nabiullahi Zakaria alikuwa najjar, ni fundi seremala, na manabii wote walifanya kazi, ndugu zangu ya kuchunga mbuzi ili wapate riziki ya halali. Lakini pia vipi unalalalala kazi yako kutegemea baba, kumtegemea mama, kutegemea watu au kutegemea kuomba omba? Huenda ukawa una nguvu timamu na vile vile akili timamu, lakini akili yako inakupelekea kwamba lazima uombe. Fanya kazi, lakini hakikisha kazi hiyo ni kazi ya halali na chumo la halali, ili umridhishe Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na malazia anasema, ayuma lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, nyama yoyote ambayo itakayokuzwa itakayelishwa na kilichokuwa cha haramu, basi moto wa Jahannam una haki zaidi kuchoma huo mwili au kuichoma hiyo nyama. Zingatia sana, kazabuti, fanya kazi, lakini kazi hiyo na chumo hilo na riziki yako hakikisha ni ya halali. Mkono kwa mkono hadi peponi.